Tukiwekeza vizuri kwenye rasilimali watu, mimi mara zote nasema kwamba faida ya kuwekeza kwenye rasilimali watu, tunakuwa tumewekeza kwenye usimamizi wa rasilimali nyingine vizuri. Kwa sababu usipokuwa na rasilimali watu yenye uwezo, usimamizi wa rasilimali nyingine itakuwa ni shida. Kwa mfano hapa tunasema kwamba kaya 27,175 sasa hivi zimejikomboa, zinafuga ng'ombe. Ng'ombe wapatao 51,299. Sasa hii tayari ni uchumi.
Mm.
Sasa hawa ng'ombe tunaweza tukawaangalia kwa kaya hizi 27,000. Lakini ukienda kuangalia idadi ya ng'ombe tulionao kama nchi, hawa nao ni sehemu
Ya sehemu ya mchango.
ya mchango wa mifugo ambayo inachangia pia pato la taifa nchini. Lakini tunasema kaya 150,043 zinafuga na kumiliki mbuzi. The same. Mbuzi kama milioni 2, 745,000 wametokana na mchango wa mfuko huu wa TASAF. Kwa hiyo hilo ni jambo zuri. Kuna mifugo mingine kama kondoo, kuna miradi ya kilimo, kuna miradi ya uvuvi na miradi mingine mingi. Lakini tunaona kaya karibu 183,233 zimeweza kuboresha nyumba na kuwa na makazi bora, Kwa hiyo hilo pia ni jambo. Lakini kaya karibu 172,739 zimeweza kuboresha nyumba zao kwa kununua mabati na kuzifanya nyumba ziwe za kisasa. Kwa hiyo kwa kweli kazi kubwa mmeifanya na inaonekana. Sasa mambo ya msingi ni hayo ambayo ni pamoja na kujenga uwezo kwa watendaji wetu sasa.